Niko tena maeneo ya Kariakoo na bahati yangu natembea mitaa ya Kariakoo na kuta watu wa aina tofauti. Hapa nimekutana na huyu, naweza kumuita mzee mmoja kwa sababu nikimwangalia umri wake kidogo na mvi zinaonekana. Mzee, habari yako?
Salama tu.
Hali vipi?
Safi kwema.
Mambo yanakwendaje?
Kwema, safi kabisa.
Umeweza kusikia janga la ugonjwa wa corona jinsi linavyotesa dunia nzima. Sasa kama wewe binadamu wa Kitanzania unasemaje kuhusu gonjwa hili ambalo linaendelea sasa hivi?
Cha kusema mimi sina kikubwa tu, naona kama ni mtihani tu kutoka kwa Mwenyezi Mungu, japokuwa watu wanakuwa na maelezo mengi kuhusiana na ugonjwa jinsi ulivyoanza mpaka ulipofikia sasa hivi.
Okay, sasa sisi hatutaki kwenda huko kutafuta ugonjwa ulianzaje. Kumbuka maisha ni maisha na maisha yanahangaika kila siku na sisi ndo tunayakimbiza yanahangaika. Sasa mfano ukasikia kwamba kuanzia kesho sisi tunatakiwa tukae ndani tu, wewe utasemaje?
Itakuwa hakuna jinsi, ni kukaa ndani tu, kwa sababu ndio namna yenyewe ya kuweza kukabiliana na huo ugonjwa, kwa sababu hata ukisema huna hela ya kula labda ama vipi vipi, lakini jinsi ndio hiyo. Kwa hiyo itakachotokea hakuna namna tena.
Sasa unawaambiaje vijana wa Kitanzania wasimame vipi kusudi kupambana na gonjwa hili ambalo linaendelea kwa sasa hivi?
Ni kujihadhari tu na kufuata maelekezo ya serikali namna yote watakapokuwa wanatuelekeza. Basi.
Asante sana. Unasema huu mtaa unaitwa mtaa gani?
Ni mtaa Magila.
Na wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Muhidini.
Asante sana.